Sasa eti mimi niko Kenya, sasa pesa ya Kenya ina thamani kuliko ya Tanzania. Who told you? Just shut the fuck up. Have a good day.
Huyo president wa Tanzania anaitwa Mama Suluhu Hassan. Unafanya watu wako wanakuwa na uzembe. Kwanza mtu anaitwa Chief Godlove. Kwa sababu hujazingatia mazingira ya Tanzania mpaka anasema anaweza nunua Kenya. Wewe unafaa ukamatwe na ubakwe.
Kuna Afrika alafu kuna Kenya. Au kute wa Kenya sio wa Kenya. Hawa watu nimewavulia kofia, nimewavulia ndala, nimewavulia kila kitu. These people are not scared of nothing. Nothing. Yo. Watu mnasema oh, sijui jeshi la Tanzania sijui nini. Hakuna, sisi ni waoga. In short, kwanza ni watu ambao we don't really care. Wa Tanzania we don't really care. Yaani wachache sana we care. Ila wa Kenya, don't play with these people. Mimi waliponichangamkia TikTok wakabana account yangu, umoja wa watu, it's in another level. It's in another level. Kenya, Igwe, you are the master.
Diamond, you cannot write the word concocted condedule.
Hiyo ni kama amechuna mkundu ya punda.
Kwa nini Mungu unatupatia punishment?
Hiyo ni Kiingereza tupu.
Ama extrapedia.
How do? Jesus! Allah.
Willy Paul, wacha kukaa kama mwanamke.
Nairobi jamani, wametuzidi mbali sana.
So wenzetu wale.
Yani
Asaki unabisha. Msikilize Baba Levo vizuri.
kuifikia level ya Nairobi kwa Bongo hii Dar es Salaam, kufikia level ya Nairobi tunahitaji miaka 25 mbele.
Kwa kitu gani hiyo?
Nitakwambia vizuri.
Aha. Naam.
Nitakwambia vizuri. Kwanza wao wana city center kama tulivyo nao sisi city center.
Hujatembea wewe Dar es Salaam.
Lakini hizo city center ni muonekano wa city center upo sehemu, yani kwa mfano Kimara. Ukienda Kimara panafanana na posta yetu.
Hiyo ndo Kimara yao.
Kimara yao.
Aha.
Acha mambo yako bwana.
Ukienda sasa
Sasa unabisha nini? Umeshakwenda Nairobi?
Nimefika Nairobi mara tatu.
na nikajifunza kwamba kuna flyover na bichi kidimbwi na vilima.
Kule kweli flyover hiyo nakubali.
Subiri, au utakubali tu. Utakubali. Kuna flyover na vilima.
Baba Levo, naomba nikupe taarifa tena.
Ni kweli, mimi
Tulia hapo.
Kuna flyover na vilima.
nakubaliana.
Weka nukta hapo.
Umetengeneza kilima, subiri basi.
Weka nukta hapo. Uwezi.
Kuna flyover Nairobi. Umesikia kuna flyover inatoka Posta mpaka Tegeta.
Aha.
Barabara inatembea juu.
Kwa juu.
Kutokea Posta.
Tulia hapo hapo. Tulia hapo hapo.
Alafu usifikiri kwamba eti ni moja.
Mbona hataki kutulia?
Kuna nyingine inaanzia Ubungo, unapotea nayo mpaka airport.
Juu kwa juu hiyo.
Hiyo ni Nairobi. Usifikie tu kwamba hapo tu lokoti umemaliza, ipo nyingine. Sasa hawa watu
Kwenye reli umeona mashine zile?
Hiyo flyover kuna barabara ya chini. Kwenye juu, hiyo ya juu na ya chini ipo.
Unaulizia zimepishana kwanza flyover zenyewe zimepishana kama vile ile ya Ubungo.
Hazigongani ndio. Na ndivyo ramani yetu ya Ubungo ilikuwa vile.
Umeona ya Ubungo ilivyo? Sasa ile ramani ya Ubungo tumetengeneza bichi kidimbwi,
Ramani ya Ubungo ya kwanza kabisa ilikuwa vile, ilikuwa ni
Ikawa.
ni kilima.